Jesus comes at the tomb
Yesu akafika katika kaburi.
and he does a prayer that I want to make with you.
Na Yesu anafanya ombi hapa.
And he said, after they rolled the stone away, Jesus looked up to the heaven and he said, Father, thank you for hearing me.
Anasema baada ya kubigirisha jiwe, Yesu akaangalia mbinguni na akasema, Baba, asante kwa kunisikiliza mimi,
And you have always heard me.
na kila wakati umenisikiliza mimi.
But I said this because of all of these people standing here, so that they will believe that you sent me.
Lakini nilisema hii kwa sababu ya hawa watu ambao wamesimama hapa, ili waamini kwamba ulinituma.
Hallelujah.
Hallelujah.
I praise the Lord.
Amen.
There are times we make such prayers.
Kuna wakati tunafanya maombi kama haya,
It is a radical prayer that has to be made by radical men and women.
ni maombi ya nguvu zaidi. Lazima kuwe watu ambao wana nguvu, wanaume na wanawake, hasa sana kama usia
Especially when you have a feeling that you are being distanced from what you expected to be staying with.
kwamba wewe umetengwa kwa kile ambacho ulikuwa ufanye uwe nacho.
And you make a prayer and you say, Father God, I know you called me from my mother's womb.
Unafanya ombi, unasema, Baba Mungu, ninajua uliniita kutoka kwa tumbo la mama yangu, ulinitakasa,
You sanctified me. You ordained me a prophet to the nations.
ukaniweka katika nabii wa mataifa,
And I don't have to justify this because it is obvious.
na si lazima nikuwe na haki kwa sababu ni kawaida,
But so that these people standing here, so that they may know that I am your servant.
ili watu wamesimama mbele yangu wakajue kwamba mimi ni mtumishi wako.
Wacha mlango wa kazi ukafunguke.
Amen.
Wacha saratani hii ikapone.
Amen.
Huenda hawajaniamini, lakini Bwana, ndipo tu ibainike wazi ya kwamba magoti yangu huwa yanaongea mambo ambayo midomo yangu haiwezi ikaongea.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Basi na virusi vya ukimwi vikakauke katika nyumba hii.
Kakauke katika jina la Yesu.
Baba, ili ibainike wazi ya kwamba lile nililonena katika madhabahu ni kweli.
Yes.
Bidi watoto wangu wapate kuniamini.
Yes.
Basi na mlango wa faida ukafunguke kwa ajili ya huyu mpendwa, huyu anayepitwa na wakati katika masuala ya ndoa.
Mlango wa faida. Hallelujah. Yes.
Baba, tuma mtu katika njia yake, huyu ambaye anang'ang'ana na kazi at the foundation level haina faida.
Hallelujah. Yes.
Natangaza, God, you who teaches us how to make profit, achilia faida sasa, zianze kupita katika mikono yake, ndipo wajue ya kwamba kuna faida katika kumtumainia Bwana.
Yes. Yes. Achilia. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus.
Mwingine amekungojea Bwana kwa sababu ya swala la huduma.
The name of Jesus. Yes.
Mwingine ametumiwa vibaya, mwingine amevunjwa moyo, mwingine amedhaikiwa, mwingine ameraruliwa, wengine ni black sheep katika familia zao.
Yes. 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 Ndio. Yes.
Mara tena naliomba kwa jina la Yesu, ndipo ibainike wazi ya kwamba lile ulilonena ni kweli na ni haki.
Jina la Yesu. Yes. Yes.
Baba, majira hayo yakafanyike kuwa sasa, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Maandiko yanasema ili neno ninalonena kwako ni roho na ni uhai.
Yes. Ndio.
Baba, kwa jina la Yesu, nimechekelewa yatosha, nimeumizwa yatosha, nimedhaikiwa yatosha.
Jina la Yesu. Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Sasa katika haya majira nimerudi kwa madhabahu yako, nimekuja kuomba Jehova, fanya unavyofanyanga kama Mungu wakati ambapo unataka kumsaidia mtumishi wako.
Hallelujah. Ndio. Yes. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Yes.
Maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamtuma malaika Mikaeli kwenda kupingana na shetani.
Yasema. Yes. Yes. Yes.
Jibu la mtumishi wa Mungu liachiliwe katika majira yanayofaa.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Kuna mtu na hitaji la mtoto, umekaa kwa ndoa bila mtoto kwa muda mrefu, ndipo ibainike wazi hiyo fea unachomanga ukienda Transforming Grace ni dhabihu kivyake, japokuwa uliweka kwa mikono ya kondakta, lakini ilikuwa ni dhabihu.
Hallelujah. Matakataba. The name of Jesus. Yes. Yes. Dhabihu. Yes. Dhabihu.
Japokuwa ulipatia manamba wa matatu, lakini mbingu ziliipokea kama dhabihu.
Yes. Dhabihu.
Hiyo dhabihu ikanene ya kwamba ilipatiano kwa gari.
Yes. Ikanene, ikanene.
Ukienda katika madhabahu ilipatiano kwa gari.
Ikanene. Ikanene.
Ukienda kumlilia Mungu, fanya unavyofanyanga kama Mungu, ili watu wajue, ili mazingira yajue, ili mababu waone ya kwamba lazima mtu angebarikiwa katika kizazi hiki.
Yes. Hallelujah. Yes. Mazingira ya juu. Yes. Yes. The name of Jesus.
Na Bwana Mungu wako na vyote vilivyomo ndani mwako. Ukiwa naye Mungu huyu, hakuna kisichowezekana ndani mwake. Atabadili.